Hapa ndipo ambapo marehemu Francis Mtega ndio asili yake na amejenga hapa. Kwa hiyo tulipokea kwa huzuni kubwa taarifa ya kifo chake, kwa sababu ni kifo cha ghafla. Afu mazingira ambayo yametokea yalitushtua sana. Na mimi kama mbunge mwenzake ambaye ni mbunge wake naweza kusema, kwa sababu alikuwa mzaliwa wa hapa kwenye jimbo langu na mimi ni mbunge wa jimbo hili la Ludewa. Kwa hiyo ni msiba huu unanihusu moja kwa moja, kwa sababu yule alikuwa mwananchi wangu, naweza kumuita mpiga kura wangu. Kama angekuwa anakuja kupiga kura, angekuwa anakuja kunichagua mimi. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imetuhuzunisha sana. Na mimi toka jana nilikuja huku na leo niko hapa. Wananchi wa eneo hili wameguswa kwa sababu yule pamoja na kwamba alikuwa anaishi Mbarali, lakini hakuondoka hapa. Alijenga nyumba yake, nyumba ya ghorofa moja, ana eneo kubwa, kwa hiyo alikuwa hajaondoka kwao. Nachokumbuka zaidi tulikuwa tu tukishauriana juu ya maendeleo ya huku, hususan jambo ambalo alikuwa nikinisisitiza sana ni hii barabara ambayo inatoka pale Mkiu inakwenda Liganga mpaka Madaba, kwa sababu ndio njia ambayo alikuwa akiitumia kuja nyumbani kwake. Kwa alikuwa anatamani nayo iweze kuwekewa lami, na mimi bahati nzuri nimekuwa nikiisemea sana pale bungeni. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho alikuwa akisemea mara nyingi sana. Lakini vile vile hata uwekezaji huu, kwa hiyo tulikuwa kuna muda tunakaa kama wanaludewa na kujadili sasa maendeleo ya jimbo la Ludewa. Tunashauriana na mambo mengine. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana maono, ana malengo yake mengi. Kwa kifo tu kimeweza kukatisha mipango yake.
Marehemu alikuwa anafanya kazi nyingi sana kwenye maeneo yetu haya ya kijamii. Alikuwa anatusaidia mambo mengi sana. Kutokea kuna shida ya kuleta maji anasaidia, kutokea kuna shida sekondari hapo anatusaidia, kutokea kuna shida za kujenga hata makanisa anatusaidia. Alikuwa ni mtu wetu wa karibu sana, alikuwa hasahau nyumbani.